CCM inabebwa na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania ni waelewa. Kampeni hazifanyiki mitandaoni. Kwa hiyo ukija na mifano yako, SWAPO, si huko Botswana wameanguka, sawa. South Africa, sijui sasa hivi wameanguka, sawa. CCM ni chama ambacho kinajifunza, kinakwenda na wakati. Kwa hiyo sisi tunaamini uhalali wetu unategemea wananchi, uhalali wetu, kukubalika kwetu kunategemea na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM na serikali yake ikifanya hovyo, imani hiyo ikapotea kwa wananchi, inao uwezo wa kuendelea kupoteza. Lakini tunafanya kila jitihada kujitofautisha na vyama vingine. Tunao dhamana na hiyo dhamana tumeisimamia na wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yetu. Kwa hiyo mnaendelea kusubiri kwamba demokrasia ya kweli ni pale tu CCM itakapoanguka. Sisi tutafanya jitihada za kuhakikisha tunakonga nyoo za Watanzania waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, kuwafanyia kazi, kuahidi na kutekeleza kile mlichoahidi, kutatua changamoto mbalimbali zilizopo, miradi mikubwa inayofanyika wananchi wanaona. Tulikuwa na shida ya umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere limetekelezwa, SGR leo hata wapinzani wanajificha ficha, wanakuta wamepanda SGR, walipinga. Ndege zinaonekana, tunarahisisha usafiri na wenyewe wanazitumia na Watanzania wanaona. Kwa hiyo mwisho yote Tanzania hii utasafiri na SGR paka Kigoma, utasafiri paka Mwanza na maeneo mengine, wananchi wanaona. Hiyo ndio dhamana ya Chama cha Mapinduzi iliyopewa. Mahospitali, vituo vya afya, madarasa. Angalia Dar es Salaam inapochimbwa kuhusu mwendo kasi, ni mambo yanayoonekana. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kujenga imani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hilo nilitaka pia niliseme, lakini pia tunatambua kwamba zipo changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika uchaguzi huu, na hizi lazima tushirikiane, vyama vya siasa ambao ni wadau, kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa sehemu ya kutatua hizi changamoto. Tukija swala la uteuzi ambalo pia lilileta kelele, mimi nimeshuhudia, naambiwa kwamba kuna mtu anaambiwa ajaze jina lake, kwenye jina lake anaandika mwaka wa kuzaliwa, mahali ambapo anatakiwa ajaze mwaka wa kuzaliwa anajaza namba ya simu. Sasa hivi ni vitu vya ajabu, tunakutambuaje wewe? Umejaziwa au ni vipi? Kwa hiyo hili jambo linatakiwa sasa kwa pamoja vyama vya siasa kuendelea kutoa elimu inapofika wakati wa uchaguzi, na Chama cha Mapinduzi kimejitofautisha katika hili, ni kwamba tulitambua kwamba tumepata wagombea wetu ndani ya chama, tuliwaelekeza wilaya zote kupitia wanasheria wetu kuhakikisha kwamba fomu zinajazwa vizuri. Kwa hiyo wadau, vyama vya siasa, changamoto kama hizi tumezipitia safari hii, basi uchaguzi unaokuja tufanye kazi ya elimu ya kuhakikisha kwamba wagombea wetu wanajaza fomu vizuri, tunawaandaa vizuri. Sasa ninachosema ni kwamba lile lile tatizo lililosema maandalizi kwa vyama vingine hayakuwa mazuri, walijisahau. Kwa hiyo unakuta mimi nilikuwa naona mgombea mmoja na anaulizwa, anahojiwa, wewe umegombea chama fulani? Sasa mimi wala sijagombea. Anasema wewe mbona unaonekana mgombea? Wanasema wamenijazia tu, mimi hicho chama chenyewe sikipendi. Maana yake mmeenda, kuna watu wameenda kuwavalisha tu watu kwamba sasa wewe gombea hapa, hakuwa na maandalizi, na mtu mgombea mwenyewe anasema mimi bwana hapana, sitambui, wamenijazia hivyo. Miaka yote lakini tumeshindwa. Hivyo hivyo vichache, lakini vipo vya CCM ambavyo tumeshindwa na tumekuwa katika uongozi kwa muda mrefu.
Kwa hiyo sio sawa kulalamika, umevuna hicho ulichopanda, lakini pia hata CCM tungetamani sana vile ambavyo tumevipoteza navyo vio vya kwetu. Matokeo yote yametolewa na Mheshimiwa Waziri na mmeona vijiji ambavyo na wenyewe wamepata. Vijiji vingi katika hivyo vilikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tumekubali ni demokrasia na lazima tuendelee kufanya kazi. Hiki ni chama cha siasa. Chama cha siasa ni kufanya harakati ujenzi wa chama, lakini na kutoa matumaini kwa wananchi ili muendelee kuchaguliwa zaidi. CCM katika hili haijaacha, na malengo ya chama cha siasa ni kushinda uchaguzi, na ndio maana tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunapoahidi tunatekeleza. Maendeleo yanayofanyika yanaonekana. Na mimi niseme tunakosea sana hii dhana ya kwamba demokrasia ya kweli ni pale chama tawala kinaposhindwa. Naomba nirudie, tunakosea sana dhana ya uchaguzi unapofanyika kwamba demokrasia ya kweli ni pale chama tawala kinaposhindwa. Hiyo ni dhana potofu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinachaguliwa na wananchi, hakijiweki chenyewe madarakani. Ni wananchi ndio wanaoamini, wanakiamini hicho chama. Sasa ikionekana tu kwamba demokrasia pale ambapo CCM inapoteza kwa wingi, basi unaambia hii ndio demokrasia. Lakini CCM ikishinda, hiyo sio demokrasia. Mnaeleza kasoro mbalimbali nyingi na nini kupotosha. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, Watanzania ni watu waelewa.